Ligi hiyo itashirikisha kata 29 za manispaa ya Morogoro ikisimamiwa na taasisi ya Mother of Mercy Foundation, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa mkuu wa wilaya Morogoro Musa Kilakala. Lengo la mashindano ya ligi hiyo ni kuhamasisha uhifadhi na utunzaji wa mazingira sambamba na matumizi ya nishati safi ya kupikia, ambapo wachezaji hao wameeleza shauku yao na kutumia ligi hiyo kuibua vipaji mkoani Morogoro.
Sisi tumekuja hapa ili kuhamasisha jamii ili waweze kutumia nishati safi kupikia, waache kutumia mikaa.
Kwa hiyo kwa kupitia mchezo wa mpira wa miguu, basi tukaona mkurugenzi, sisi tuhusike kuona kwamba michezo hiyo iweze kuchezwa ili kutia hamasa.
Tumepitia njia ya kuhamasisha kupitia michezo. Tutakuwa tunaangalia vijana watakaotufaa kuendeleza mkoa wetu.
Na kimsingi sisi kama Mother of Mercy Foundation tumeamua kuprovide vifaa vyote kuanzia jezi mpaka mipira. Kwa hiyo kila timu itapata jezi na itapata mpira. Ni kitu gani tunachokilenga? Ina maana kwamba huu mchezo tunaupeleka kwenye kata zote husika. Kwa hiyo vijana watacheza mpira na wote tunajua kwamba Morogoro ni chimbuko la michezo hususan mpira wa miguu, na katika kulifanya jambo hili tumeona kwamba tukumbuke ma legend waliocheza mpira zamani kuanzia miaka 70 ili kuunda kamati ya kuendesha michezo hii.
Madereva bodaboda ni miongoni mwa wahamasishaji watakaoshiriki ligi hiyo, ambapo kumalizika kwa msimu wa ligi hiyo kutatoa nafasi kwa washindi kuibuka na zawadi mbalimbali ikiwemo kitita cha shilingi milioni 5 kwa mshindi wa kwanza.
Nao zaidi ya kuendesha pikipiki wanashiriki kwenye michezo, kuweka miili sawa, kushiriki katika kupanda miti, kushiriki katika kutunza mazingira, tukiamini kwamba mazingira yanapotunzwa basi na uhai nao at least nao umeongezeka. Tukiwa kama vijana ndio nguvu kazi, tupo tayari.
Mwisho wa ligi hii timu ambayo itatokea imeshinda, ambayo itaibuka mshindi, watapata zawadi ya milioni 5, na timu ya pili milioni 2, na timu hiyo zawadi ya tatu itakuwa milioni 1. Lakini zitakuwepo zawadi zingine kwenye timu zenye nidhamu, kipa bora, mchezaji bora, pamoja na zawadi kemkem.
Hata hivyo, katika ligi hiyo kutakuwa na zoezi la upandaji miti kwa timu za kata zitakazoshiriki ligi, ambapo awali miti isiyopungua 500 itapandwa na hadi kutamatika kwa msimu wa ligi miti 14,500 itapandwa kwa kata zote 29 za wilaya ya Morogoro. Michezo na burudani, Nusra Abdalla.